Sawa, lakini iko viongozi wengine wa kanisa imekuwa sio kukosoa, ni matusi. Na nimemsikiza kwa heshima Ole Sapit, yule kiongozi wetu wa Kianglikana, akituambia ati sisi kazi yetu ni rhetoric. Na nataka leo tukiwa hapa Kericho kwa kanisa tuambie Ole Sapit, wewe tukikusikiza sio wewe tunaona, tunaona yule mtu wa kitendawili mwenye ulikuwa unafanyia kampeni. Kwa hivyo usituambie kuna rhetoric. Na nashukuru rais sababu juzi tukiwa kwa mkutano ule wetu wa NGC wa UDA alipeana scorecard ya ile mambo yote, hata uchumi ikiwa ngumu, yenye serikali ya yetu imeweza kufanya tukiongozwa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Kwa hivyo hata tukikosoana, sababu tunawaheshimu viongozi wetu wa kanisa. Ole Sapit, usiwe na matusi, sababu kusema serikali ni rhetoric na huhesabu ile kazi inafanyika, na tunajua wewe hauwezi kuona sababu una kiongozi wako unayemuona. Ni kama yule mwingine wa Catholic anaitwa Muheria. Muheria aseme asiseme, tunajua anasema kwa niaba ya nani. Ole Sapit aseme asiseme, tunajua msimamo wake uko wapi. Kwa hivyo tunataka tuambie Ole Sapit, tunakuheshimu, but please don't be blind to the reality of our country today. You know those that you supported in the campaign, those that you continue to support, you know what they did to our economy. Therefore, as you speak, speak to us as we speak to you respectfully. Don't insult, don't ridicule, because you know those who are responsible of bringing our country and our economy to its knees are your friends, are the people you supported, and we are not asking for your support. We only ask for your prayers that God will give us the fortitude and the strength to rescue our country.